Niwaombe kila mmoja wetu akiwa China ahakikishe anatimiza malengo ya safari yake ili aje na ujuzi ambao utatuwezesha kuboresha biashara zetu na kuongeza tija. Vile vile ziara hii ikalete matunda kwa kupata wawekezaji wengi, ikiwa ni pamoja na kupata vifaa vya kisasa au kufahamu vifaa vya kisasa na kuongeza uzalishaji wa madini mtakaporudi na ujuzi huo hapa nchini. Ndugu zangu, kabla sijahitimisha, nitumie pia fursa hii kuendelea kusema kwamba Wizara ya Madini chini ya maongozi, maelekezo na ushauri tunaopewa na rais wetu, tumeendelea kujizatiti kuhakikisha kwamba tunawajengea wachimbaji wadogo na Watanzania uwezo katika sekta hii. Taasisi zetu zote tano wameendelea na utaratibu wa kwenda mkoa hadi mkoa kuwajengea uwezo wachimbaji wadogo wapate ufahamu. Na hivi karibuni, kwa wale ambao hamkufahamu, kuna lile chapisho linatolewa na taasisi yetu ya utafiti wa madini, kitabu ambao wanatoa kila baada ya mwaka, edition mpya ya kitabu cha madini yapatikanayo Tanzania. Toleo lipya limetoka mwezi wa 5 mwaka huu. Kitabu kile kinaonyesha mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, ni madini gani yanapatikana. Na sasa mnapokwenda China na kutafuta fursa, moja ya mahitaji makubwa pia ni kupata watu wanaotaka kuja kuwekeza kwenye utafiti, kwa sababu tunajua madini gani yako wapi, lakini tunahitaji mtaji kama unavyosema wa kufanya utafiti wa kina, ili tunapogawa vile vitalu tuwagaie watu vitalu ambavyo tunajua kuna madini kiasi gani chini ya ardhi. Ni jambo moja kujua aina gani ya madini yanapatikana katika eneo husika, lakini ni jambo lingine kujua kwamba deposit iliyoko au akiba ya madini iliyoko chini ya ardhi ni kiasi gani. Na hizi teknolojia tunazozifuata huko, pengine pamoja na mambo mengine pia ni hizo teknolojia za utafiti wa madini, utafiti wa kina au deep exploration kama wanavyosema wenzetu. Na uwepo wa wataalamu hawa wakina Dr. Mwasi ni sehemu ya kuwawezesha kutambua ni kitu gani wanacho na ni nini ambacho tunaweza tukakitafuta kwa wenzetu katika kufanikisha lengo hilo la kuja kufanya utafiti wa kina kupitia STAMICO, kupitia GSP ambazo ni taasisi zetu mahususi kwa zoezi hilo.